Ah, faza shikamoo, faza shikamoo.
Mahala geujala.
Sijala yenyewe na nenge kinyama. Naona uko busy na gazeti mzee wangu wenyewe na kuelewa kwenye haya masuala.
Gazeti la Kiingereza yani huwezi kulisoma hivi hivi. Lazima ulisome yani kwa ile diagambe, unanifanya maisha yangu ya yumbe, mimi ni mpambe.
Ah, kweli dingi.
Huyu hapa ndo mpambe huyu. Unajua ile nyimbo iliyoimbwa nani? Ile jirushe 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 rushe jirushe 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 rushe.
Naimanya bablinyo.
Hizo ndo habari nasoma. Ule msanii hapa ameshtakiwa kwa kuimba ile nyimbo. Maana hawa watu wawili hapa unavyoona wamejirusha gorofani mwanangu.
Sawa. Ndio maana wanadondoka na vichwa.
Wanaanguka na vichwa, yani hii ni ajali ya papa. Unajua ile.
Gazeti dingi ni mkorogaji kinyama. Yaani gazeti umegeuza juu chini. Eti unaniambia sijui ni wakorogaji. Gazeti sinakaa hivi dingi aisee. Mbona hapa wako tu level? Mbona hapa wako level mzee?
Mwanangu hujielewi. Hapa ni mwanzo kabla hawajajirusha mwanangu. Mbona huelewi?
Kweli mzee aisee ni mkorogaji aisee wewe.
Hii ni English mwanangu.
Kweli. Hapo nimekuelewa mzee, endelea tu kula nyuzi zako hapo baba.
Au wanaosema ni ya kweli ni? Au mimi ndo nimegeuza? Au yeye ndo amegeuza? Au yule mzee alonipa ndiye aliyegeuza? Au limegeuka lenyewe? Acha niachane na hii biashara bana, nifanye biashara